Kwa changamoto kubwa sana kwa sasa hivi, nguvu za kiume, mara kuna wengine anatumia mkongo, mara wengine anatumia sijui nini, yani vitu tofauti tofauti ambazo ni changamoto.
Linapofanyika lile tendo, kuna seli ambazo huwa zinakufa na zinatakiwa zizalishwe tena. Sasa ili ziweze kuzalishwa lazima kuna kitu ambacho huwa kinahitajika. Kwa hiyo sasa viinilishe vya madini ya zinc ni sehemu ya hizo seli. Kwa hiyo maanake akiwa navyo vya kutosha, maanake inaenda inasaidia sasa ule uchocheo ambao yeye sasa anapata hamasa zaidi ya kufanya tendo la ndoa. Ukiangalia ile herufi ya kwanza kuna John, alafu ya pili Elizabeth, kuna mwingine yupo anaitwa Alex, kuna mwingine anaitwa Sostenes, kuna mwingine anaitwa Clement. Kwa hiyo sasa walichukua zile herufi zao za kwanza wakaziunganisha, ndo likapatikana jina la Jessica. Mkulima ana uhakika kwanza wa kuvuna ndani ya muda mfupi, kwa sababu yanakomaa ndani ya siku 65 mpaka 67. Na kwa hiyo maana yake maeneo yote yanaweza kulimwa, hata maeneo ambayo mvua ziko kidogo au maeneo ambayo yanapata changamoto za mabadiliko ya tabia nchi, bado mkulima anaweza kujipatia kipato, tofauti na maharage mengine ambayo yanachukua siku nyingi. Lakini hiyo sifa nyingine kuu kabisa ambayo tumeisemea kwamba yanaimarisha ndoa. Migogoro ya ndani ya nyumba ambayo inatokana na upungufu wa nguvu za kiume inakuwa imepungua kwa kiasi kikubwa. Kuna wengine watakwambia wanaita ilinga, kuna wengine watakwambia wanaita punda, maeneo tofauti tofauti. Lakini lile jina ambalo taasisi yenyewe imebatiza kabisa linaitwa Jessica. Lakini pia maharage haya ni kwamba yanapatikana Tanzania yote nzima kwa bei ambazo kwa mtumiaji sio changamoto.
Yameongezewa wingi wa madini chuma na madini zinki kwa njia ya kilimo au agronomia. Uwepo wa madini chuma kwenye hayo maharage lazima ziwe ni miligramu 74 hadi 92 kwa kilo moja, au parts per million kwa lugha nyingine, na zinki iwe 26 mpaka 43 miligramu kwa kilo moja. Madini chuma yenyewe ni muhimu sana katika kutengeneza damu mwilini. Lakini ukija kwenye zinki, yanahusika moja kwa moja katika homoni inayohusiana na masuala ya uzazi, yani fertility. Kwa mfano, mtu mwenye zinki ya kutosha mwilini, ni maana yake anakuwa ana uwezo mkubwa wa kufanya tendo la, kama ni tendo la ndoa au nini, naweza nikasema, tofauti na yule ambaye ana zinki iko kidogo, kwa sababu zinki inasaidia katika kutengeneza homoni moja wapo ambayo ni muhimu sana kwenye uzazi, testosterone. Sasa hiyo homoni inahitaji uwe na zinki ya kutosha. Kwa hiyo ni kitu cha kweli kwa sababu ya uwepo wa zinki.
Ningefurahi sana kupata maharage hayo kwa sababu kwa sasa hivi vijana wengi ni tatizo kwa nguvu za kiume. Kwa hiyo ningefurahi sana hata kufahamu yanapopatikana ili niweze kuyatumia hata kwa mpenzi wangu.
Kwa wale ambao wana matatizo wasiogope wala wasijifiche. Mpenzi wako ana matatizo ambao unaona aibu kwenda hospitali kuelezea, nenda hata dukani kwa Mangi. Kanunue maharage. Maharage ni fresh tu, ambao ukipata ile maharage unapika binzi linakuwa ni shata shata, yani nazi kwa maana akila kesho akila tena upiki tena, maana utapata shida, atakusumbua. Yeah, lazima akusumbue sana.